Habari ni za mchana wapendwa. Bwana ni mwema sana, ametupatia siku nyingine ya pekee, na hivyo nipende kuwakaribisha katika ibada yetu ya mchana siku ya leo. Kabla hatujaingia kwenye ibada ya mchana, tutaimba wimbo namba 32, Tangu Kuamini. Kumbuka kwamba somo letu la wiki hii lina kichwa kinachosema Niamshe Tena by Mark Finley. Na hivyo nipende kukaribisha mtazamaji upende kuungana pamoja nasi katika kipindi chetu cha maombi, kipindi cha mchana. Tutasimama wote na kuimba wimbo namba 32, Tangu Kuamini, Tangu Kuamini, jina lako tasifu. Tafadhali mwimbishaji aweza kusimama pamoja na wajumbe, tusimame tuimbe wimbo Tangu Kuamini.
Wimbo mzuri tangu kuamini Mkombozi mfalme tangu kuamini, tangu kuamini, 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 tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, kuamini, nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, kuamini, tangu kuamini, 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 tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, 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 nitalisifu jina lake. Nalo shuhuda sawa tangu kuamini, linalofukuza shaka tangu kuamini, tangu kuamini, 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 tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, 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 nitalisifu jina lake.
Beti la nne, naomba wanawake pekee, wanawake pekee. La nne.
Wanaume pekee. Lilolithi kwa Yesu tangu kuamini, wote pamoja. Tangu kuamini, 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 tangu kuamini, jina lake tasifu, tangu kuamini, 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 nitalisifu jina lake.
Basi tukiendelea kudumu kusimama, nitamwomba Pastor Mnyindo atupatie ombi la ujumla, alafu kisha tutamwomba alijiandaa kwa somo atakuja kutupatia somo la mchana wa leo. Karibu Pastor.
Baba na Mungu wetu mwenye leta mahitaji yetu ya pekee kwako. Tunaomba kila tutakalokuletea, tunaomba utusikie, utupatie mahitaji ya mioyo yetu na jina lako likapate kutukuzwa. Katika jina la Yesu, amina.
Basi nipende kumkaribisha Bwana Nguno kwa ajili ya somo mchana wa leo. Karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunaendelea tuko kwenye mwendelezo wa somo letu la Roho Mtakatifu. Nadhani juma hili lote Na nadhani leo tutakamilisha na kesho tutaangalia kitu kingine ambacho kitakuwa ni muhimu wa uamsho. Upande wa Roho Mtakatifu leo tutakamilisha. Na asubuhi ya leo tulijifunza Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu binafsi katika mchakato wa maamuzi ya maisha, na tuliona Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu binafsi. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi wakati wa asubuhi, na mchana wa leo tutaenda kuhitimisha hili somo, tutaenda kuhitimisha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi katika maisha yetu. Tuombe. Mungu wetu ambaye uko juu mbinguni, asante kwa upendo wa pekee, tupatie afya njema hata wakati huu tu katika ibada ya utakatifu. Tuombe kwa jina la Yesu, amina. Mambo ya kufanyia kazi maishani mwangu. Mambo ya kufanyia kazi maishani mwangu. Kila mmoja ana mambo mengi ya kufanyia kazi katika maisha yake, na mchana wa leo utakuwa na somo fupi sana kuangalia mambo ya muhimu ya kufanyia kazi katika maisha yetu. Nadhani kila mmoja ana familia. Hata kama hana familia ametoka kwenye familia, sio? Kama ana familia, kama ana familia ametoka kwenye ndani ya familia. Tuna watu tunapaswa kuwa tunaombea. Kama ana familia unapaswa kuiombea familia yako, watoto, kumwombea baba, kumwombea mama. Lazima waombewe. Huna familia, unaishi nyumbani, umetoka nyumbani, tupaswa tuombee hawa wazazi vizuri. Kaka, dada, tuombee, wadogo zetu tuombee. Na leo tutaangalia mambo ya kuzingatia katika mambo ya muhimu ya kuzingatia katika maisha yetu ya kila siku. Umeona? Katika somo hili tutapokuwa tukijadili kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatamani kutukumbusha na kila siku kutukumbusha katika kuombea ndugu zetu, kuombea wazazi wetu, kuziombea familia, tuziweke kuwa kipaumbele. Na kwa tukifanya vile katika kuwaombea hawa ndugu zetu, mibaraka inakuja kwetu kwa nguvu, kwa sababu katika kuombea hawa ndugu zetu. Biblia ukimwangalia Musa, Musa aliliombea taifa la Israeli, akaliombea kwa dhati na aliwapenda sana wale watu walikuwa wanaongoza. Aliwaombea kila siku, aliwaombea. Lakini tukimwangalia Danieli, aliomba juu ya taifa la Israeli. Danieli aliomba sana, aliomba sana mpaka Mungu anamchukua kumuonesha ule wakati, anamuonesha sababu alijidiriki sana kuombea watu wa Mungu, hakukata tamaa. Lakini Yesu mwenyewe alimuombea Petro, jamani, kwa kumtaja jina. Akamwombea Petro kabisa. Umkumbuke na Petro. Alitaja wanafunzi, lakini akamtaja na Petro kwa kumtaja jina kabisa, akamwombea. Umeona? Alimwombea. Kwa Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu wakati ambao tumeamua kuombea na ndugu zetu, kuombea majirani. Na kama jirani anakuuzi, muombee tu. Kama anakuuzi, unaona kabisa huyu jirani kila siku miaga ananifanyia vituko, muombee kwa Mungu. Alafu Mungu atakubariki wewe, maana umemwombea jirani yako hata kama anakuuzi. Lakini hata Paulo akiwa gerezani, lakini hata Paulo naye aliendelea kuombea watu akiwa gerezani. Yaani amefungwa gerezani, huko gerezani, lakini bado anaombea watu wa Mungu. Hakukata tamaa japokuwa katika mambo magumu. Kwa hiyo ibada zetu zitakuwa na heri, zitakuwa za kumtukuza Mungu wakati ambapo tumeamua kuombea watu wengine. Tukiendelea kuombea Wakristo wenzetu, kuombea kanisa, kuombea kazi ya Mungu, kuombea wengine wote. Hiyo itatutia nguvu sana sisi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7 fungu la 7 linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo ni Yesu anasema tuombe. Ombe, maana Yesu yuko tayari kutupokea. Kwa sisi tumeamua nini kuomba. Hata Yohana 5 fungu la 14 linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba kama ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atatujibu. Unaona? Lakini Waebrania 4 tena anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunapodai ahadi hizi, ahadi za Mungu, lazima kwanza uombee watu wengine. Uombee watu wengine, alafu Mungu atashusha mibaraka kwetu. Kwa hiyo hili Juma atapohitimisha somo la Roho Mtakatifu, anatutaka kwanza dili na kuombea. Nitarudia mara kwa mara hapa, tudili na kuombea wengine. Muombee jirani yako, muombee rafiki yako. Napasa nimwombee Maingu bila kukoma. Kama Maingu aniombee bila kukoma. Hata kama Maingu nitamuuzi kiasi gani, lakini anapasa aniombee tu hivyo hivyo, aniombee, maana ndio mibaraka tunaichota katika kuombea ndugu zetu. Musa, huwa napenda kuangalia historia ya Musa. Musa japokuwa alipitia changamoto nyingi sana, yaani katika kiongozi ambaye alipitia mambo magumu alikuwa ni Musa. Yaani hawa watu umewafundisha vizuri kuhusu Mungu, wamemjua, umewakumbusha. Ulikuwa unamjua, umewakumbusha. Alafu umepitia miujiza, eh? Yaani miujiza waliopitia ni fimbo kupiga maji ya bahari na bahari inaachia katikati, inagawanyika katikati, alafu watu wanapita, alafu bado mbele wanakuletea gumzo jingine tena. Kwani matatizo ambayo Musa aliyapitia, mimi huwa nafikiria nasema ni kwani mimi ningeweza kweli kuongoza kundi la hawa watu majeuri kiasi hiki? Yaani miujiza Mungu ameiona kwa macho yao kwamba sasa maji yaligawanyika katikati, kapasuka, kapita. Alafu tulipovuka tu Farao akateketea huko nyuma. Muujiza wa hali ya juu kabisa tumeona kwa macho yetu, lakini bado tunakuwa majeuri. Wao wanasema ukiwa kiongozi umepewa kazi nzito na ngumu sana, kwa sababu unaongeza binadamu ambao wepesi kusahau. Hata wafanyie mazuri kiasi gani utasahau. Lakini haleluya, sasa kuombea. Musa aliombea hawa watu, aliombea sana. Na kweli mtu mwepesi kukata tamaa, huenda angemwambia Mungu, Mungu mimi sitaki kuongoza tena watu wako, hawatafuta mtu mwingine. Lakini alipambana, alipambana mpaka mwisho. Alikuwa ni mtu mzima amezeeka, lakini bado alipambana kwa sababu Roho wa Mungu alikaa ndani yake. Wakati anaombea hili taifa, bado Roho wa Mungu aendelea kumtumia na kumshushia baraka, na mpaka anaenda kufa bado ana nguvu kama kijana. Bado ana uwezo wa kutembea. Ndio maana alipanda mlimani vizuri mwenyewe peke yake. Kwanza kwenda mlimani zilikuwa za kwake za mara kwa mara, aenda naomba, anaombea watu wa Mungu. Anaenda mlimani kufuata nani amri za Mungu. Anaenda mlimani yani kuita kusanyiko kuongea na Mungu. Anaenda nyumbani mlimani kupokea hotuba ya Mungu. Bado ilikuwa safari za Musa. Alikuwa ni mzee lakini bado alikuwa na nguvu kwa sababu alimtanguliza Mungu na bado aliendelea kuombea watu wa Mungu. Na mpaka anakufa bado ana nguvu zake zote. Anaambiwa panda mlimani, panda mlimani Musa. Anapanda mlimani akufa akiwa na nguvu zake zote, hajachoka. Leo hii tu kufikisha miaka 80, 80, yaani 80 tu uwezo wa kuona unapungua. Ndio hiyo unatembea mtu ameinama hivi. Lakini Musa alikuwa bado ana nguvu. Alikufa miaka 80, 80 ngapi? Moja Biblia jamani, alikuwa 80 ngapi? 80 kamili, si ndio? Alikuwa bado ana nguvu zote. Mzee wa miaka 80 mwambie apande mlimani sasa hivi, mpa adhabu kubwa sana. Huenda anaweza kadondoka. Lakini Musa alipanda. Ni kwa sababu Roho wa Mungu alikaa ndani yake, akamtia nguvu, akamtia faraja, na ndio maana aliweza kufanya mambo makubwa wakati wa uzee. Na Mungu alibariki somo hili kwa jina la Yesu, amina. Tuendelee kuomba Roho awe pamoja nasi na kuombea ndugu zetu.
Asante sana. Tutaingia kwenye huduma ya ibada ya maombi. Yapo mambo kadha ya kuombea, na hivyo kwa kuwa ni mengi, natamani tuyasikilize yote kwa pamoja, alafu kisha tutapata fursa ya kugawanyika wawili wawili, tutayaombea mambo haya. Alafu kwa dakika chache, dakika 2-3, tukishamaliza Bwana Maingu atatupatia wimbo wa kuamka kutoka kwenye magoti, na tukishaamka kutoka kwenye magoti, basi tutapata ombi la jumla kutoka kwa Pastor Bureta, na kisha utakuwa huo ndo mwisho wetu wa ibada ya mchana. Mambo ya kuombea. Jambo la kwanza, ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu atujaze kwa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, uamsho na matengenezo. La tatu, uchaguzi wa kanisa, yani session kuanzia ngazi za General Conference, Division, Union pamoja na field, lakini pia kuombea uchaguzi wa serikali. Tutaombea wahudumu wa maandalizi ya makambi, tutaombea ukaguzi pamoja na wageni wataka kuja kwenye ukaguzi, na tutaombea ujenzi wa makanisa, Tutaombea wagonjwa kwa ujumla wake. Tutaombea malezi ya waongofu wapya. Tutaombea wachungaji wa mitaa na wazee wa kanisa. Tutaombea wakili TRVF. Tutaombea watoto wa watumishi wa kanisa. Tutaombea wake waume wa watumishi wa kanisa. Tutaombea majirani, walinzi pamoja na wenzetu wanaotusaidia kwenye bustani. Tutaombea Big Day kanisa la Babati, kuna changizo. Tutaombea uinjilisti katika nyanja zake zote, uinjilisti wa vitabu, uinjilisti wa walei. Mama, baada ya hapo Pastor Bureta atatupatia ombi la jumla. Karibuni.
Itatufariji ndugu, nenda nalo popote, jina la thamani, tumaini la dunia,
Thamani, furaha ya mbinguni. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa fursa uliotupatia katika mchana wa leo kama watumishi kuja mbele zako kwa unyenyekevu kuleta haja za mioyo yetu. Asante kwa majibu ya maombi haya, maana tunapoomba tunaamini unasikia na unatenda. Kila mmoja aliyekuja hapa ana haja ya moyo wake. Unamfahamu mtumishi mmoja mmoja. Na kusihi, e Bwana, yale ambayo ni mahitaji yetu katika mchana wa leo na siku ya leo katika familia zetu, kwa watoto wetu na kwa wenzi. Mwenyezi Mungu, nakusihi ukamjalie kila mmoja majibu ya maombi yake ya siku hii ya leo. Lakini pia ndugu zetu tunaowaombea walioko nje na ofisi, mwenyekiti, katibu, mwazini na wakurugenzi wengine ambao hawapo na watumishi wengine, tunawakabidhi mikononi mwako wawapo safarini, wanapokuwa katika shughuli yoyote ile, Roho wako Mtakatifu akatuame ndani yao na kuwabariki pia. Lakini pia tunakuomba sana katika siku maalum ya leo na kesho na katika siku hizi 100 za maombi, yale tuliyoelekeza kwako kwa ajili ya washiriki wa kanisa hili, kwa ajili ya wachungaji na wazee wa makanisa, tunaomba tukaone kwa ushindi mkubwa matokeo makubwa katika makanisa na kwa watu wako tunaowaombea. Hayo tutasema kwamba wewe ndio umetenda, kwa sababu yatakapotokea yote hayo hatutajisifu sisi, ila wewe Bwana tutasema umetenda, Ebeneza. Bariki mchana wa leo, kaa nasi wakati mwingine tena Bwana, jioni tutakapokutana, Roho wako na atuongoze katika jina la Yesu Kristo, amen.
Basi tumefika mwisho wa ibada yetu ya mchana wa leo. Hivyo nipende kuwatakia siku njema yenye baraka tele. Ila nikaribishe kama kutakuwa na tangazo. Karibu.